Hello, inakuwaje timu ya watu wangu wa nguvu? Naitwa Sharks Brand Africa Media, Manu Kenya. Tumepatana na Kimbikimbi. Inakuwaje mzee baba?
Niko salama sana.
Uko fiti?
Nashukuru Mungu kwa maono na vision na ambition yenye iko mbele yangu.
Bado tunakimbia ama kukimbia tuliacha?
Kukimbia tunaenda tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo si hata swali. Tarehe 7 mwezi wa 7 tuko kwa barabara na ni mbio.
Watu wanakimbilia nini tarehe 7?
Tunakimbilia haki yetu.
Ni haki gani wewe umekunyima? Naona una kitambi mzee.
Hii ni minyo, hii ni minyo.
Last year hukuwa hivi.
Hii ni minyo. Last year nilikuwa naenda gym.
Yaani Kimbikimbi unanona kwa hii uchumi ya Ruto.
Sijanona, akili ndio sina. Akili ndio iko. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi.
Sasa
Saa hii mahali tumefika, Wakenya wameerevuka. Raila Odinga kuna wakati alisema punda imechoka.
Imechoka.
Thank you Jesus. Saa hii punda imechoka, hatutatumika tena kubeba mzigo. Unaona? Saa hii mpaka punda huwa inasimama kwa jamu. Jamu iko, punda iko na akili inasimama kwa jamu ikiangalia hivi. Saa hii tarehe 7 mwezi wa 7 tuko kwa barabara kama umeme, kama upete ya pili. Let us talk about things that are affecting our society, our youth na watu wetu. Kitu ya kwanza, hii regime yenye mnaona hapa, hii ni ya Moi na hii ni ya Kenyatta. Tunataka uongozi upya. Are you getting me right? Tunataka uongozi upya yenye haijawahi kuwa kwa Moi, haijawahi kuwa kwa Kibaki, haijawahi kuwa kwa Uhuru. Kiongozi mpya. Na kiongozi mpya Mungu anatupea very soon. Gen Z, kitu ya maana, chukua kura. Chukua kura, chukua kura, chukua kura. Sisi hatutaki watu wanatumia pesa yetu na wanapiga kifua. In fact, Murkomen. Murkomen umesoma. Ama umerukaruka tu maklasa utasoma. Shoot to kill. Shoot to kill. Shoot to kill. Unatuona sisi ni gunia. Ama sisi ni punching bag. Polisi usidanganywe na Murkomen. Utashoot huko kwa police station. Ukikuja hapa kwa street tunakupata. Watoto wetu tunacheza na watoto wa polisi. Ya pili, serikali umefanya vizuri kwa kunyang'anya wanajeshi pesa ya lunch. Hiyo pesa walikuwa wanaringa nayo sana. Sasa kidogo mwanajeshi na bibi yako. Au ongei sababu ni mwanajeshi. Utapigana aje na komando? Na inja. Anakula mzuri, anafanya tu mazoezi ya kukula bibi yako. Akakuja hapa unapigana na komando hao. Una manage aje? Nguvu gani utapigana naye na komando? Amesiba, hakuna knowledge, hakuna experience. Wewe ni kukubua. Unaona?
Yeah.
So serikali hapo nayo umefanya mzuri, wanajeshi wakae kwa kichaka wakule matunda na majani. Yu watu saidii. Polisi ndio wanaumia, polisi ndio wanafaa wakule pesa mingi kuliko hata wanajeshi. Umewahi ona wanajeshi maandamano? Wanakujanga tu kama show off. Wanakujanga kama ceremonial leaders. Unaona tu wamekaa kwa gari hivi wanagotea watu. Wanajeshi. Si hata hao wapige matako yetu hata rungu moja ndio tujue wanajeshi wanafanya kazi. Huh? Kama wanajeshi wanakuja kwa gari hawawezi hata piga sisi rungu. Wanajeshi mpaka chieta. Sisi tunatambua polisi ya Kenya inafanya kazi. Iongezwe mshahara. Yeah.
Nice.
Alafu saa hii tarehe 7 mwezi wa 7 kila mtu abook mochari mali utawekwa. Saa hii tunalipa mochari mapema ndio best. Mimi kama Kimbikimbi nimeshalipa mali yangu City Mochari. Nimelipa pesa yenye itatosha mpaka mazishi yangu.
Kimbikimbi, kuna watu walikuwa pia wanasema ya kwamba baba ya Albert vile alichukua hiyo 2 million
Ule mzee mjinga mkora. Idiot.
ya kwamba vile alichukua hiyo 2 million ni kama aliuza haki ya mtoto wake, hatawahi pata haki.
Hakuna haki itapatikana sasa. Wale watu utapata wametoka wote. Wakati Ojwang alikuwa anafaa zikwe, alikuwa anafaa malize wiki moja zikwe. Saa hii hiyo matanga ya Ojwang atabaki kuwa yeye na bibi yake na bibi ya Ojwang. Hatutaki kuenda huko sisi majenzi.
Kwa nini?
Tuna support full man. Tuna support huyu mzee aje na anatusaliti. Tunamsupport aje, anaibiwa 2 million hajapata. Ya Raila Odinga mimi nilipeleka 1 million.
Uongo.
Uongo nini wewe unanijua? Ya Raila Odinga mimi baba aliniwekea kwa basa nikampelekea. Akasema Kimbikimbi amefikisha. Akasema kwa news ya Ruto haijaingia mpaka saa hii. Unaona? Baba akisema amesema. Unaona? But sisi kama Gen Z akafanya ujinga akachukua hiyo pesa akaideposit ndani ya simu. Tukachukua yote mpaka ya baba. Si baba ni baba yetu wote. Sisi tunapenda baba. Baba akitoa tukachukua. Sasa hata mimi niliweka 500 nikatumiwa 5,000.
Nikaenda nikakunywa nayo busa hapo kwa roho. Pesa ya damu inakunywa na damu. Huyo mzee awache kutupima. Yes.
Safi, asante sana Kimbi Kimbi.
God bless you ndugu yangu. Anataka kuniua.
Sawa, tunajua ni kunini.